Ligi Kuu Tanzania Bara iliendelea hapo jana kwenye uwanja wa Meja Isamuhyo ambapo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club walikuwa wakiwakaribisha Mbeya City kutokea jijini Mbeya. Simba Sports Club walifanikiwa kuibuka na matokeo ya ushindi wa bao 3-0. Lakini ilikuwa ni mechi yao ya kwanza baada ya Dimitar Pantev kutupiwa virago na kuondoka ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Ilikuwa ni lineup ya kwanza ya Suleiman Matola. Baadhi ya wachezaji walirejea kwenye kikosi na wakaonyesha performance kwa namna ambavyo walivyoweza. Hii ni The Golden Boot. Niko na Leopard John. Tunaenda kuangalia matukio mawili matatu yaliyojitokeza na performance za wachezaji. Kwanza tuanze na the way ambavyo Yusuf Kagoma alivyocheza ule mchezo. Kwa ninavyoamini mimi, kama kuna sababu iliyochangia Dimitar Pantev kuondoka ndani ya Simba, basi na Kagoma kuwa nje ilichangia, kulingana na alivyo perform Yusuf Kagoma kwenye mchezo wa jana. Unaona kuna mwendelezo wake mzuri kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ukilinganisha na the way ambavyo Simba ilikuwa ikicheza wakati akiwepo Dimitar Pantev ambaye Yusuf Kagoma alikuwa hapati nafasi.
Ni kweli siku zote wachezaji wakubwa ama wachezaji ambao wanafanya vizuri kiwanjani ambao mashabiki wameshawapa imani hiyo, na akaja mwalimu mwingine akawa hana imani na huyo mchezaji, basi mwalimu utakuwa kwenye wakati mgumu kutokana na kile ambacho unakiamini wewe, wakati mashabiki hawakiamini. Watasahau yote ambayo unayafanya kana kwamba wewe ni tactical, alafu wao wanaamini kwenye kupata matokeo tu. Kabla sijaenda mbali, nitakukumbusha wakati Simba amemleta mwalimu Zoran Maki kwenye kikosi chao awe kama kocha mkuu. Yule kocha alikuwa ni sio muumini wa slow football, yani mpira wa polepole, alikuwa anataka transition football muda mwingi. Clatous Chama wakati huo alikuwa ni very slow, alikuwa hafit kwenye ule mfumo wake. Watu wakawa wanashangaa why Chama hapati nafasi, why Chama anaingia dakika 12 anamtoa, why Chama amekuwa sio mchezaji ambaye
Huyo alikuwa ni Pereira kama sikosei, sio Zoran Maki. Huyo mwalimu alikuwa ni yule aliyetokea Vipers akaenda Simba.
yule alikuwa ni Zoran Maki ambaye baadaye akaondoka ndo akaja.
Sio yule ambaye alimfanyia substitution Chama dakika ya 30, watu wakaanza kusema inabidi kocha ndio aingie kwenye mfumo wa Chama na sio Chama kuingia kwenye mfumo wa kocha.
Ya, ile ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga, Young Africans ana
No, hiyo ilikuwa Simba, ilikuwa hiyo ambayo Chama alifanywa substitution, I think ilikuwa ni Simba na Namungo kama sikosei, ambao mwalimu alikuwa ni Robertinho, ndio alikuwa mwalimu, na ndio akaambiwa sasa mwalimu, ni time yako kuingia kwenye mfumo wa Chama. So I don't think kama alikuwa ni Zoran Maki.
Nakumbuka pia hata wakati Zoran Maki, wakati ya mechi ya dabi ya Kariakoo, Ngao ya Jamii, Simba na Yanga, Yanga anashinda bao 2-1, bao 2-1. Fiston Mayele anapiga bao 2 kwenye ule mchezo. Kilitokea hichi ambacho kimetokea katika Dimitar Pantev kwamba alikuwa hana imani na Yusuf Kagoma na watu wamesha mkubali na kuwa na imani naye, hasa kile ambacho amekifanya kwenye msimu uliopita hadi timu kufika hatua ya fainali ya michuano ya shirikisho barani Afrika. Lakini overall unakuja kuangalia Kagoma amekuwa ni muhimili kwenye klabu ya Simba jana, leo na hata milele, naamini atakuwa bado kuwa bado kwenye kuendelea.
Milele Kagoma awe.
Of course namna ambavyo amekuwa anacheza, tazama pacha yake jana na mtu kama vile Maodo Kante katikati, ilikuwa imeweka balance kweli kweli, ni kama vile walikuwa wameweka fence ya umeme Mbeya City, kila walikuwa wanataka kupita walikuwa hawawezi. Jana unakuja kuangalia first half mpaka inamalizika, Yakubu Suleiman alikuwa hajadaka mpira hata mmoja, yani alikuwa akicheza mpira ni back pass ambayo inakuwa ni rahisi kwa upande wake.
Sio kwa sababu ya kadi nyekundu.
Yeah, of course inategemeana, lakini hata ukiangalia wakati bado Vitalis Mayanga yupo kiwanjani, Mbeya City walikuwa hawaifikii defense line ya timu ya Simba. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mpango wa mwalimu wao Patrick, namna ambavyo waliingia kwenye ule mchezo, lakini pia defense ambayo alikuwa ameiweka Simba ilikuwa ni moja kati ya combination ambayo Kagoma alikuwa ameiweka kweli kweli yeye na Alassane Kante. Kwa hiyo anakuja kuangalia kuna kitu ambacho anakitengeneza kwenye timu, sio tu timu kuwa na balance kwenye eneo la kuzuia, lakini pia hata timu kuwa na uhuru katika wigo wa kucheza, kana kwamba wanakuwa wana balance. Jana nilikuwa naangalia
Tunaweza tukasema ubora aliouonyesha Kagoma kwenye mchezo wa jana ni kwa sababu kuna kikosi cha timu ya taifa kimeitwa, kwa hiyo alikuwa ana self motivation
Of course lazima mchezaji ajiuze na kujiuza kwake ni good performance, ndicho ambacho amekifanya Yusuf Kagoma, na huu ni mwendelezo wa kile ambacho amekuwa anakifanya. Unajua kwa Simba kuwa na kiungo mgumu ambaye huyu kimtaa mtaa tunamuita ni mvunja kuni, anakuwa anasaidia kwenye timu. Ni viungo wachache ambao kwa siku za hivi karibuni wamebakia wachache kweli kweli. Sasa hivi viungo wamekuwa wako soft kweli kweli. Unakuja kuangalia kwa mfano timu kama Mamelodi Sundowns wanaye Marcelo Allende ambaye yeye kazi yake kubwa sio kuvunja kuni. Kwa hiyo timu ikiwa inamvunja kuni kama Yusuf Kagoma lazima iji proud kwa sehemu moja ama nyingine, lakini overall unakuja kuangalia Kagoma anakwenda anakuwa muhimili kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo inakuwa ni chaguo sasa mwalimu aanze Kagoma na Kamara au Kagoma na Kante, lakini Kagoma atabakia pale pale. Ananikumbusha enzi za Jonas Jadi Mkude ambavyo alikuwa anacheza, yani yeye alikuwa ni muhimili mpaka unasema either akae Jonas Mkude na James Kotei au acheze Donald Mkude na yule Brazil, na I think alikuwa ni Fraga Vieira.
Fraga.
Yes, kwa hiyo Kagoma ameendelea kuwa muhimili kwenye kikosi cha Simba Sport Club hadi wakati huu na anaweza akaisaidia timu kwenye michuano ambayo wanaelekea, japokuwa kwenye mechi mbili ambazo Simba amecheza yeye hakuwa sehemu ya kikosi.
Tuichukue ile Simba ya Dimitar Pantev. Unadhani ni kitu gani ambacho kilikosekana wakati Kagoma akiwa benchi kulingana na uchezaji wake ulivyo? Ni kitu gani ambacho Kagoma alikosa kuingia kwenye kikosi cha Dimitar Pantev?
Of course ulikuwa ukimtizama Dimitar Pantev, alikuwa ni mwalimu ambaye falsafa yake ya kiuchezaji ilikuwa inahitaji kupiga pasi nyingi, yani nazungumzia position football, huku ukiwa unaondoka, na ni wazi kana kwamba kwenye kupiga pasi Yusuf Kagoma ni mgumu. Kagoma ana enjoy kuzunguka eneo la kiwanja mara nyingi and then akiwa anafanya kazi chafu, lakini ya unakuja kuangalia kwenye eneo la kupiga pasi alikuwa bado ana struggle.
Askari wa ulinzi.
Ndio maana mwalimu alikuwa ana option ya kuanza na Nabi Kamara ambaye ni pasa mzuri, lakini pia Maodo Kante kwenye kupiga pasi yuko vizuri, anakuwa na option and then juu yake atamweka mtu ambaye ni Neo Maema, naye pia kwenye passes yuko vizuri. Unakumbuka hata wakati wa mwalimu Fadlu Magna Davis akiwa na Simba alikuwa anamtumia yeye na Fabrice Ngoma. Ngoma alikuwa anafanya kazi kubwa sana ya kupiga pasi kwenye mchezo. Unakuta Kagoma anafanya kazi ya kudefense and then yeye Ngoma anakuwa ni supplier ya mipira, anapiga long pass, anapiga short pass, anapiga penetration pass, anapiga killer pass. Kwa hiyo ilikuwa inaweka balance kwenye timu, lakini kwa Dimitar Pantev kwake ilikuwa ni ngumu kuamini Kagoma kwa sababu kwenye pasi alikuwa sio mzuri.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba Dimitar Pantev yeye alichokuwa naangalia, nyie pigeni pasi, tukifungwa fresh tu. Ndio maana hakuona umuhimu wa Yusuf Kagoma ambaye yuko more defensive, ambaye ana keep defense yake kuwa salama. Ila yeye namaanisha Dimitar Pantev akaopt kupiga pasi kuliko kuzuia. Tunakubaliana kwenye hilo?
Of course sio moja kwa moja unaweza kusema hivyo kwa sababu ndio alikuwa anaweka balance. Nabi Kamara of course ni bora kwenye kupiga pasi and then kwenye kuzuia, sio though sio kwa 100%, lakini tenki ambalo yuko nao Nabi Kamara
Tuchukue Kamara na Kagoma. Unataka mtu ambaye anakuja kuifanya defense yako iwe safe kwa maana ya kuzuia yale mashambulizi ya timu pinzani. Wewe utaenda na nani ukiwa mwalimu wa timu?
Of course inategemeana na game plan ambayo inakuja kuelekea na mechi husika. Kwa mfano
Unakutana na timu inayoleta mawimbi kweli kweli, yani inakuja mazima.
ya yes, ndo nakuja. Kwa mfano Simba ana mechi Jumapili na Azam FC. Tunafahamu kutakuwa na bato kweli kweli katikati mwa uwanja kwa aina ya viungo ambao wako Azam FC, Faisal Salum Abdalla Feitoto, Yahya Ben Zaid, unakuja kumzungumzia Himid Mao Mkami kama akiwa sehemu ya kikosi, Sadio Kanouté naye pia ndio yule yule.
Fundi. Mkatakuni mwingine.
Kwa hiyo kutakuwa na bato kweli kweli. Mechi kama hizo ndizo zinamhitaji.
Mbona Azam kama ina wakatakuni wengi?
Yeah, of course, mechi kama hizo ndo zinamhitaji mtibua, yaani yule mtu ambaye anatibua kama Yusuf Kagoma. Huwezi kwenda kucheza mechi kama hiyo and then una mtu kama vile Neo Maema kikosini, shehe itakugharimu sana, utakuwa unafikwa kila muda. Kwa hiyo Kagoma yeye amekuwa ana enjoy kucheza ile bato ya katikati. Kwa mfano kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo, Simba anapoteza bao 1-0, bao la Young Africans alifunga Pacome Zouzoua. Kagoma alikuwa ana enjoy kile ambacho kilikuwa kinaendelea kiwanjani, yani bato yake yeye na Duke Abuya, Mudathir Yahya Abbas, wale ndio viungo ambao wanapenda zile bato za katikati, yani wao kugongana Kwao ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kuna ladha fulani hivi ambayo anaitoa kwenye timu, lakini pia ni msaada. Yaani yeye anafurahi zaidi kuweza kutibua mipango na kucheza rafu za faida kwenye timu yake kuliko kuwa passes mzuri kiwanjani. Ndio maana kuna defensive midfielder, holding midfielder and then box to box midfielder. Ni wazi Yusuf Kagoma anabakia kuwa defensive midfielder pekee mwenye sifa hiyo.
Tukiangalia the way ambavyo Simba walicheza, kuna namna ambavyo walitengeneza nafasi nyingi sana za kufunga kwenye mchezo wa jana, na Jonathan Sowah alipoteza nafasi mbili kama sio tatu ambazo inawezekana hata mimi ningeweza kuconvert, lakini akaja kufunga mpira ambao binafsi naita kama mpira wa kudondoka. Very easy ball ambayo alikusanya tu afu akaenda kufunga. Ni kweli Jonathan Sowah ni deadly finisher au ni bahati?
Nitakuwa wa mwisho labda na wengine ambao wananiunga mimi mkono kwenye hili kuamini kwamba Jonathan Sowah sio mfungaji mzuri. Yaani kwa kile ambacho amekifanya msimu uliopita akiwa na Singida Black Stars ya mkoani Singida, kufunga goal 10 plus wakati akiwa ameingia katikati mwa msimu, dirisha dogo la usajili, and then anafunga goli zaidi ya 10. Huyo ni finisher man, yani huyo ni fox on the box. Hichi ambacho kinaendelea kwa Jonathan Sowah kwa wakati huu kupoteza nafasi hakitokei kwake, ni kwa washambuliaji wote wa Simba. Anazungumza Selemani Mwalimu, Steve Desse Mukwala baada ya kuingia naye pia the same vile vile. Kwa hiyo ni kama vile upepo hivi ambao umehamia kwenye kikosi cha Simba ambacho wana struggle. Timu imekuwa ina create chances nyingi kwenye kila mchezo, lakini washambuliaji wamekuwa wanawaangusha. Na hichi ambacho kinaendelea, yani timu haiwezi kushinda mechi kama washambuliaji akiwa hawashindi. Yani ndio maana huwa anasema siku zote safu bora ya ulinzi itakupatia wewe kushinda mataji, alafu safu bora ya ushambuliaji itakufanya wewe kuwin mechi. Yani mechi ukishinda mechi, washambuliaji wanakuwa wamehusika moja kwa moja. Kwa hiyo Jonathan Sowah, hichi ambacho kinatokea kwa upande wake hakifanyi kwamba ashuke daraja lake la ubora na kuwa mfungaji bora ama hatari barani Afrika kwa wakati huu. Wakati yupo na Medeama ya Ghana, alikuwa ni mchezaji ambaye anajumuishwa kwenye kikosi cha Black Stars national team ya Ghana katika michuano ya AFCON. Hata AFCON 2023 nchini Ivory Coast alikuwa ni sehemu ya squad ambayo ilikwenda. Mshambuliaji nani ambaye atakuja kuamini mshambuliaji ambaye anakwenda kuanza kwenye kikosi cha Ghana au hata pia tu kuwa kwenye benchi la ufundi awe mshambuliaji mbaya? Mwalimu wa Ghana angemjumuisha kwenye kikosi kama hicho. Yani alikuwa ni mbadala wa Kudus kwenye kikosi cha Ghana AFCON 2023. Kwa hiyo huyo ni mshambuliaji ambaye amekwisha kudhihirisha ubora wake na daraja lake ndani ya bara la Afrika. Kwa hiyo hichi ambacho anakipitia Jonathan Sowah hakiashirii kwamba Jonathan Sowah amefluke katika eneo lake la ushambuliaji.
Kwa hiyo tunaweza tukakubaliana kwamba anapitia wakati mgumu, kwa sababu ukiangalia chances ambazo alizozikosa jana unaweza kusema kwani Simba ana shida gani? Bado akaingia Mukwala akawa na struggle vile vile. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Jonathan Sowah ni kama, yani binafsi nahisi kama bado anajikongoja kongoja hivi. Yani sio yule ambaye watu wengi tulikuwa tumejitengenezea kwenye fikra zetu kwamba ni deadly kweli kweli.
Ligi yetu imekuwa ni ligi ambayo ina ufinyu wa mabao kweli kweli. Yaani ligi yetu imekuwa ni ligi ngumu na magoli yamekuwa ni hadimu kupatikana. Huyo Sowah ambaye unamzungumza amesaga kwenye kufunga, yupo kwenye listi ya wafungaji 5 bora mpaka sasa hivi akiwa na goli 3. Anayeongoza ana goli 5 ambaye ni Paul Peter Kasunda wa JKT Tanzania, bwana mdogo huyu. And then Sowah yupo kwenye hiyo listi. Kwa hiyo unakuja kuangalia sio muda wa kumlaumu sana wakati yupo kwenye zile ranking za ufungaji bora. Pengine watu walikuwa wanatarajia pa mechi moja afunge goli 2 kutokana na kile ambacho anakipata kwenye mchezo, nafasi nyingi ambazo anatengenezewa, lakini amekuwa na struggle. Lakini mimi binafsi yangu kwa Sowah, kitu ambacho naona kinamwangusha kwa wakati mwingine au zaidi sana ni ile hali yake ya kupaniki. Amekuwa ni mchezaji ambaye anawahi sana kupaniki. Jana amepewa kadi ya njano, na mchezo uliopita kule nchini Mali alipewa pia kadi ya njano. Inafikirisha kwa mshambuliaji wakati kama Jonathan Sowah kupewa kadi ya njano kwenye mechi mbili mfululizo inaashiria nini? Na zote amekuwa akifanya madhambi ambayo hayana ulazima. Yani anafanya madhambi ambayo au anafanya makosa ambayo yanampelekea kupata kadi ya njano ambayo hayakustahili. Kama jana alimwandaa mwamuzi na kudai penalti ambayo haikustahili. Of course Mwinchui Alikuwa makini kwenye lile tukio na baadaye kuweza kumpa kadi ya njano. Kwa hiyo unakuja kuangalia Soa amekuwa kwenye tabia kwa sehemu moja ama nyingine amekuwa hayuko vizuri. Kwa hiyo kwenye hili akijirekebisha pengine atakuwa bora, na wanasema kwamba professional and nidhamu vinakuwa vinaenda pamoja.
Tukija kwa Bajaber, mchezo wake wa kwanza, mpira wa kwanza kugusa, anafunga. Inaweza ikawa ni mwanzo mzuri ndani ya Simba au ni just a fluke, then tuendelee kumpa muda.
Of course nyota njema huonekana asubuhi, lakini sio mara zote kwamba jua litachomozea mashariki litazamia magharibi. Hajawa mchezaji wa kwanza kwenye mechi yake kujiunga na timu kufunga. Nakumbuka wakati amerejea Heritier Makambo ndani ya Young Africans kwenye mchezo wa siku ya Mwananchi alifunga bao ambalo ni zuri kweli kweli, aliwafunga I think walikuwa ni Zesco wale. Na wakati huo huo alikuwa ameingia na Heritier Makambo na Makambo na Fiston Mayele.
Na Mayele.
Ya kila mmoja akasema yes, Makambo is back, na kila mmoja alifikiria makubwa kutoka kwake. Nini baada ya hapo ambacho kilifuatia? Majibu unayo wewe mwenyewe. Kwa hiyo hichi ambacho amekifanya na ni mwanzo mzuri na imemwongezea confidence kwa sehemu moja ama nyingine, na kuamini kwamba naye pia anaweza kufanya makubwa ndani ya klabu kubwa kama ya Simba.
Kadi ya Vitalis Mayanga ilistahili?
Yeah, of course, haikustahili kuwa kadi nyekundu, ilistahili kuwa kadi ya rangi nyingine, lakini sio nyekundu. Of course, ingekuwa kadi ya njano ingekuwa ni halali zaidi kuliko kile ambacho amekipata. Ni wazi Mwinchui kwenye hilo amekosea kutoa kadi nyekundu. Ni wazi Mayanga alikwenda kumpiga mkono kwenye eneo la ni kidevu Anthony Mligo, na Mligo alivyoanguka chini ndivyo alimwandaa mwamuzi zaidi, na ilikuwa ipo karibu sana na fourth official.
Yeah. Lakini ni kama Mwinchui aliliona lile tukio kwa sababu alikuwa karibu na wala hakuwa na hofu kwenye kutoa kadi. It means ni tukio ambalo yeye aliliona vizuri.
Tukio lilitokea karibu na benchi la ufundi ambalo alikuwepo fourth official. Nafikiri fourth official ndiye ambaye ametoa maelekezo zaidi kwa mwamuzi Nathaniel Mwinchui. Alikuwa ni Isiaka Mwalile na kuamua kwamba iwe kadi nyekundu yule mwamuzi wa akiba ambaye alikuwa ni fourth official. Lakini ukiangalia aina ya contact ambayo alifanya Mayanga kwa Mligo, ilikuwa of course ilistahili kuwa faulo, lakini kadi ambayo mwamuzi alikuja kumpatia Mayanga, binafsi yangu bado itanigharimu nikaone zaidi kanuni ambazo zinakwenda kufanyika, kwa sababu alikuwa na mpira and then kwenye kugadi mpira aliamua kujitanua kwa sehemu moja ama nyingine na mikono, na of course mikono imekuwa inatumika kwenye mpira, though inategemeana wapi ambapo umekwenda kumpiga.
Ilikuwa ni dangerous play ile.
Of course haikustahili kwa sababu ukiangalia
Ilikuwa ni dangerous play.
hapana, ile ilikuwa ni kwenye harakati za kila mmoja kugadi mpira and then Mligo akawa amekuja na mkono wa Vitalis Mayanga ukaenda kugonga kwenye kidevu cha Anthony Mligo. Kwa hiyo
Kwa hiyo tunakubaliana haikustahili kuwa kadi nyekundu.
yes, of course moja kwa moja haikustahili kuwa kadi nyekundu.
Haikustahili kuwa kadi nyekundu ni kadi ambayo alionyeshwa Vitalis Mayanga baada ya kuonekana kumchezea dangerous play mchezaji Anthony Mligo. Mimi ni Lusamu Hamisi Lusamu. Hii ni The Golden Boot. Nilikuwa na Leopard John. Till next time.